Katika michezo inayopendwa hapa nchini, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unaopendwa sana hapa nchini Tanzania. Na je, unajua viongozi waasisi wa hili kabumbu hapa nchini kwetu? Hakikisha una subscribe Dartaarifa, una like, una comment. Na hapa tunakuletea viongozi 7 ambao waliongoza soka la Bongo hapa nchini Tanzania. Je, unajua kina nani? Nakuletea listi 7 ya viongozi ambao walioiongoza soka letu hapa nchini Tanzania. Namba 1, Ali Chambuso. Huyu aliingia kwenye madaraka ya kuliongoza soka la Tanzania mwaka 1967. Wakati huo chama cha soka kilikuwa kinaitwa TFA, yaani Chama cha Soka Tanganyika, na mwenyekiti huyu ndiye alikuwa wa kwanza kuleta mabadiliko kwenye TFA hadi kuwa Chama cha Soka cha Tanzania FAT. Hapo tunazungumzia ni mwaka 1971. Ali Chambuso aliongoza soka la Tanzania hadi mwaka 1974, hivyo alidumu kwenye uongozi katika miaka 7. Namba 2, Said Elmani ni mmoja kati ya viongozi maarufu sana nchini na kwenye historia ya Tanzania. Yeye aliingia kwenye uongozi mwaka 1974, alichukua nafasi ya Chambuso. Alidumu kwenye mwenyekiti huo kipindi hicho chama kilikuwa kinaitwa FAT kwa miaka 13, kwani aliongoza chama hicho hadi mwaka 1987. Baada ya hapo aliendelea kushikilia rekodi ya kuwa kiongozi wa juu aliyeongoza soka kwa muda mrefu zaidi mpaka sasa. Alifariki dunia mwaka huu Julai 23 akiwa na miaka 86. Namba 3, Mohamed Musa. Mohamed Musa alikuwa mwenyekiti wa FAT kwa miaka 5 tu. Aliongoza soka la Tanzania kuanzia mwaka 1987 hadi mwaka 1992. Ni mmoja kati ya viongozi walioongoza soka nchini kwa muda mfupi. Namba 4, Muhidini Ndolanga. Anakumbukwa kwa mmoja ya viongozi wa soka la nchini na alikuwa na msimamo mkali sana. Ndolanga aliingia kwenye madaraka mnamo mwaka 1992 na kuchukua nafasi ya Mohamed Musa. Ni mmoja wa viongozi walioshika rekodi na kuliongoza soka kwa muda mrefu, akizidiwa mwaka mmoja tu na Elmari aliyekuwa mwenyekiti wa FA kwa miaka 12 hadi mwaka 2004. Namba 5, Leonard Tenga. Huyu ni nahodha wa zamani wa klabu ya Yanga, Pan Africa na timu ya Taifa Stars miaka 1980. Aliingia kwenye wadhifa wa kuongoza soka la Tanzania kama mwenyekiti mwaka 2004, lakini ndiye alifanya mabadiliko ya chama hicho kutoka FAT na kuwa shirikisho la TFF, yaani alibadilisha chama cha FAT na kuwa TFF. Pia yakafanyika mabadiliko ya katiba ambapo mengine mwenyekiti akatambulika kwa cheo cha rais wa shirikisho. Yeye mwenyewe Tenga aliingia kwenye vitabu vya kumbukumbu ya kuwa rais wa kwanza wa TFF aliyeongoza kwa muda mrefu ndani ya miaka 9 hadi 2013. Namba 6, Jamali Malinzi. Mwaka 2013 ikawa ni zamu ya Jamali Malinzi. Aliingia madarakani ambako alichukua kijiti kutoka kwa Tenga. Hata hivyo, Alishikilia rekodi kwa kuongoza kwa kipindi kifupi zaidi, kwani mwaka 2017 alipata matatizo ya kesi na kushindwa kuendelea na muhula wa pili, akidumu katika uongozi huo kwa miaka 4 tu. Namba 7, Wallace Karia. Wallace Karia ndiye kiongozi anayeongoza TFF kwa sasa na tayari yupo kwenye kinyang'anyiro cha kung'ang'ania muhula wa pili wa uongozi huo. Aliingia TFF mwaka 2017 na sasa ni 2021. Ana miaka 4 tu. Kama akipigwa chini ndiye atakayeingia kwenye rekodi ya kuongozwa katika kipindi hiki cha uongozi kwa kipindi kifupi sana, lakini alichaguliwa kuendelea kuongoza soka la Tanzania hadi mwaka 25. Na hawa ndiyo viongozi 7 walioongoza soka la Tanzania nchini. Hakikisha una subscribe, una like, una comment.